Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada, bloku ya 19, na hatari yake ndo kama vile unavyoona, watu wamejenga, watu wanaendelea kujenga na waliojenga si haba. Nina eneo hapa lina ukubwa wa square mita 3850 na lina hati kamili ya wizara. E bwana, kutoka hapa hadi barabara ya lami kuna umbali kama wa kilomita 1 isiyotimia hivi. Ukituliza tu kichwa vizuri unasikia sauti ya magari kutoka hapa hadi barabara ya lami. Na eneo ni hili hapa, eneo liko tambarare nzuri ambayo haijai maji, na kama unavyoona majirani ndo hawa wamejenga na wanaendelea kujenga. Umeona eh? Kwa kweli mtani wa kishua na wa kibabe sana. Kwa bei ya shilingi milioni 130 tu unajipatia ile eneo hapa ambalo lina ukubwa wa square mita 3850. Kama nilivyosema, eneo lina hati kamili ya wizara. Bwana, kama unavyoona majirani ndo hawa, watu wamejenga vitu vya maana, ni magorofa tupu. Umeona eh? Eneo limepatikana, hawa ndio majirani zako. Umeona eh? Majirani zako ndio hawa, wamejenga na wanaendelea kujenga. Mtani ukishua mno. Umeona eh? Karibu sana ujipatie eneo hili hapa, eneo zuri, eneo limenyoka, eneo lina barabara pande nne, pande zote nne lina barabara, lenyewe liko katikati. Na kama nilivyokuambia, eneo lina hati kamili ya wizara, halina magumashi wala shida ya aina yoyote. Unajipatia eneo safi kabisa. Kwa wale ambao wanapenda kujenga shule, unaweza ukaja ukajenga shule ndogo hapa ya watoto, lakini eneo linasoma commercial and residential and commercial kwenye hati. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara, la hutaki kufanya biashara basi ukaweka bonge ya mansheni yako hapa nzuri kabisa, na wewe ukaendelea kutamba kibabe hapa mjini. Eneo ni zuri sana. Karibu sana mteja wangu, kama uko tayari basi njoo ujionee eneo, tukupe kopi ya hati ukafanye search, uje uendelee na biashara. Milioni 130 tu unajipatia ile eneo hapa. Dalali hana shida, utazungumza naye, nimuelewa, mnamalizana tu safi kabisa. Eneo halina mgogoro wa aina yoyote, hati ni ya mtu mmoja, haina watu wawili, haina mirathi. Sasa unasubiri nini? Njoo ujipatie eneo hili hapa. Eneo limenyooka sana, ardhi ya kichanga.